Yes, of course leo tumepata bless sana kuwa exclusive na moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini moja kati ya wasanii ambao wanasikilizwa sana mikoani yani, au vipi bana? Tuko na Best Naso. Brother, mambo vipi?
Niko poa, niambie mwanangu.
Uko poa sana.
Yeah, niko fresh.
Best Naso umeonekana ni mtu ambaye sasa hivi kama umepoa sana, umejichimbia sana. Nini siri ya mafanikio mzee?
Yeah, unajua mimi naitwa Jagwa. Siku zote huwa nawaambia watu wengi, nimeshasema kwenye interview nyingi sana. Jagwa haishi sehemu kuonekana onekana. Jagwa anaishi kwenye misitu mizito. Jagwa power haishi sehemu za kawaida.
Lakini pia Best Naso moja kati ya wasanii ambao wanasikilizwa sana mikoani. Hivi nafikiri labda ndio soko lako lipo huko au ni vipi?
Hiyo hainifanyi mimi kukaa huko. Lakini naamini nasikilizwa huko kwa sababu pengine ninachokifanya wanakipenda huko. Lakini sio huko tu, ni kila sehemu. Sababu hata Dar es Salaam saizi wewe unafahamu mimi naitwa nani? Wewe uko wapi? Inatosha sana. Kwa maanake hata Dar es Salaam mnanifahamu.
Lakini inasemekana kwamba Best Naso ndo msanii ambaye huwa anapiga sana chaka tu chaka yani. Yaani ana hela zake chaka tu chaka. Anapiga marundo afa akirudi mjini anavimba kinyamwezi. Hivi siri ya wewe ya kupiga chaka tu chaka ni nini? Maana kuna wasanii ambao walikuja nyuma yako na wenyewe wakaanza kupiga chaka tu chaka.
Chaka tuchaka napiga nyingi sana, napiga kila wakati, napiga sana lakini sijawahi kurudi mjini nikavimba. Sivimbagi, siwezi kuvimba kwanza. Navimbaje bro, nimekuwa mila, mimi siwezi kuvimba. Yeah.
Lakini kuna tetesi nyingi ambazo zilitokea siku za nyuma ziliweza kuzushiwa bwana Best Naso amekufa na nini. Wewe huwa unachukua hatua gani baada ya kuona zile? Maana sio mara mbili mara tatu, yani mara nyingi zaidi huwa inatokea hivyo.
Wanatafuta riziki yao, anayeua mtu huwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kama sijafa mtu anasema nimekufa, basi fresh, lakini mimi naona niko hai, namshukuru Mungu, kazi nafanya, maisha yanaendelea.
Kazi inaendelea. Best Naso ni msanii ambaye huwa hapendi kiki kabisa. Hii ndio sababu ambayo inamfanya a maintain kwenye status yake ile ile, hatujawahi kusikia kiki zozote zile.
Kiki kwani ni nini? Unajua watu tunavyoishi hatufanani. Kila mtu ana maisha yake. Sio mpenzi wa hivyo vitu kweli, lakini hata anachokifanya hakiendani na hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi pata.
Wewe ni msanii wa muda mrefu kidogo kwenye game, lakini wamekuja wadogo zako nyuma yako wamefanya vizuri na nini. Haujawahi kufikiria labda utengeneze chemistry na wasanii ambao wako sasa hivi, labda ufanye naye collab na nini, kwa sababu tumeona kama upo tu yani mimi bana, mimi legend sijafanya, yani haufanyi hizi collab za hawa wasanii wapya.
Mimi nina collab na wasanii, na nyimbo za collab. Kuna nyimbo na Gigi, kuna nyimbo na Nay, kuna nyimbo na Numziwanda, kuna nyimbo na Slay, kuna nyimbo na DJ Ziota, kuna nyimbo na Tekasha. Mimi nafanya collab. Yeah, sema unajua unapokuwa umeandaa wimbo ili ufanye collab, lazima kwenye ule wimbo wewe mwenyewe kwanza mwenye wimbo lazima ufikirie ni nani anaweza kaa hapa. Yeah, wasanii wengi ni wazuri, lakini anaweza kawa mzuri ila wimbo uliotengeneza hauendani naye. Yeah.
Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, wasanii wengine kujizushia kiki za kifo na nini, labda wewe unachukua wakati gani kuambia bana, hebu tufanye mziki, tuache hizi mambo za kiki, wadogo zako sasa ambao wanafanya hivyo?
Mimi siwaambie wafanye mziki, mimi nawaambia wafanye wanachojisikia. Yeah. Kwa sababu mtu afundishi kula. Kwa hiyo ukiona huko ndio kwenye kula yako wewe unakoipata basi endelea. Wewe ukiona kufanya mziki ndio msimamo au ndio kitu kilichokuweka hapo basi fanya mziki. Sasa kufanya sijui matusi ukitaka kutukana wewe tukana tu, sababu tuko kwenye nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo hamna shida.
Wewe unachokifanya wasanii wa sasa hivi, wengine kuvaa mawigi na nini, wewe unaona fresh tu vyovyote kivyao yani.
Yaani ubunifu, kwa sababu mziki ni kama ringi, inakwenda inarudi, inakwenda inarudi. Kwa kuna wakati wanabadilisha mazingira, hata kusikiliza sana wakati mwingine inachosha. Sio tusikilizwe sana, kuna muda watu watachoka pia, ifikie hatua wachekeshwe pia au wafurahishwe kwa namna moja ama nyingine, ili ile ringi ikija kurudi tena kwenye upande wa kusikilizwa, na sisi tunapewa tena nafasi tunasikilizwa hivyo.
Lakini pia Best Naso umekaa ni msanii ambaye maisha yako private, yani una maisha yako private, sio mtu wa kuweka vitu public sana. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu tumezoea wasanii wengi sasa hivi wanaweka kila kitu public, yani tunaona bana kwamba ana manyumba na magari, lakini wewe unaficha hivyo vitu kabisa.
Mimi sifichi, nitaweka tu muda bado, kwa sababu ukiona mtu anaweka kitu chake wazi, maanake tayari ameshaona ni muda wa kukiweka wazi. Hakuna mtu asiyotaka kuonesha kitu chake kizuri, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, unatazamwa. So utazamwe kwa vingi, usitazamwe tu kwa t-shirt na jeans, hapana, utazamwe kwa vitu vingi. Kwa hiyo wakati wangu mimi nafikiri bado, ila nitaweka wazi bado.
Best Naso yupo kwenye mahusiano kwa sasa?
Ya, niko kwenye mahusiano tena ya uhakika kabisa.
Achana na yale mengine ya uongo uongo. Sasa hivi niko kwenye mahusiano ya uhakika. Wakati wowote naweza kusema chochote.
Kwamba tutegemee labda unaweza ukafunga ndoa au ndoa tayari kabisa.
Yeah. Tuko kwenye mipango.
Mwaka huu hapa sasa kabla hujaisha unauachaje? Kwa sababu kuna mashabiki zako ambao wanatamani uachie vitu vizuri, unafanya muziki na nini.
Leo kwanza nimeachia wimbo mpya unaitwa Mrudishe Dada. Ni wimbo ambao una ujumbe mzuri, ukiangalia kilichofanyika mule utajua nini ninachokimaanisha. Lakini mwisho wa siku huu mwaka inabidi uishe tuna ile album ambayo inaitwa The Gift of Life, album ambayo kwangu mimi nafikiri ni zawadi na kwa watu wengine na kwa maisha yote. Kwa hiyo wabaki nayo hiyo. Baada ya mwaka Mungu akitupa uhai tena, basi tutazungumza mengine.
Nyimbo zako nyingi mtu akisikiliza huwa lazima aondoke na kitu, yani kwamba huwa zina ujumbe. Lakini wasanii wengi wa sasa hivi wanatoa tu yani hiti, yani unajua zile wanatoa tu ili mradi hazina ujumbe. Labda wewe ushawahi kupata nafasi ya kuwasiba na kutengeneza muziki wa ujumbe na nini?
No, ndo maana nimesema hatuwezi kuwa wote wa ujumbe. Akisikiliza mimi akaondoka na kitu, akimsikiliza mwingine akafurahi pia inatosha. Yeah, akamsikiliza mwingine hivyo hivyo akaondoka na kitu kwa mwingine, ndivyo inavyokuwa. Haitakiwi aondoke na kitu kwa kila mtu.
Kulikuwa kuna tetesi kwamba umeshasainiwa na nini pale kwa Nay Free Nation. Hizi ni kweli au zilikuwa tu zinaenea hizo tetesi?
Kila siku nasema mimi Free Nation ni familia yangu, naye ni ndugu yangu. Naweza nikawa kusaini sio issue. Unaweza ukawa umesaini lakini bado ukawa tu mtu mtu. Na unaweza ukawa hujasaini lakini ukawa zaidi ya huyo aliyosaini. Yule ni ndugu yangu, tunafanya vitu vingi miaka mingi, kwa hiyo tunafanya kazi vizuri.
Speaking of Nay, juzi kati hapa ameachia ngoma ambayo imeleta matata kidogo. Kuna msanii ambaye anaitwa Bright, nafikiri utakuwa unamfahamu. Hiyo alisema kwamba alimcheki Nay before, akamtumia na beat na idea ya nyimbo, akamwambia tufanye collab, naye akamwambia wewe fanya. Lakini baada ya siku akaja kuona ngoma imetoka, Nay kaifanya vile. Zile hapa na hapa hapa, zile mushki mushki za hapa na pale, ulimcheki Nay labda kwa nini umefanya hivi dogo, mbona kama vile hujamtendea haki?
Mimi siwezi kumcheki na wala hiyo issue sijaisikia na sifahamu na sijui kwanza ni nini kinachoendelea.
Kweli?
Ya, sifahamu. Na wakati nikwambie, game ina mambo mengi sana. Watu wanatafuta njia nyingi kufika sehemu. Na ikafanya midundo mingapi? Miaka mingi na nini. Kwa hiyo Nay iko kwenye nafasi nzuri. So huwezi jua mtu anasema hivyo kwa sababu gani. Pengine anatafuta nafasi yake pia. Sababu kama goma limeenda mbali, mtu kaliona na yeye kashapotea, labda atatafuta nini au atafikiria nini ili arudi. Lazima atafute cha kufanya. Tunategemeana.
Cha mwisho sasa cha kuambia mashabiki zako.
Cha mwisho, mimi nawapenda tu, wasapoti mziki mzuri, albamu imetoka. Lakini wajue kabisa kama albamu yangu ukisikiliza ukatazama baadhi ya ngoma, naamini utajifunza vitu vingi. Ndio sababu ya kuita The Gift of Life, kwa sababu itaishi, tutaishi nayo, tutaburudika, tutajifunza. Mimi nawapenda, tusapoti mziki wa Tanzania, maana wote ni wa kwetu. Haijalishi anaimba singeli, anaimba sijui mapiano, anaimba nini, tusapoti kwa sababu kwenye vitu vingi siku moja tutapata cha kwetu. Kwa sababu hizi njia zote bado tuko tunatapatapa kwenye kutafuta raza yetu ni ipi. Kwa hiyo hakuna shida, tutatengeneza tu, siku moja tutapata kitu. Hatuwezi kuwa na akili moja wote siku zote. Yeah.
Yo, it's a bless up. Hayo ni maneno ya msanii ambaye alikuwa kwenye game kitambo na mpaka sasa hivi anafanya vizuri kabisa, au vipi? Lakini cha mwisho nikwambie kwamba tutegemee vitu vizuri kutoka kwake kama alivyoweza kusema, lakini pia na album ambayo ameachia, watu waisikilize, muifuatilie. Muziki mzuri unaishi bana. Tulikuwa na mwanetu hapa, tunaendelea kupoa kama kawaida, au vipi? Cha kufanya wewe usisahau kusubscribe channel yetu Planta Media, utakuwa umetisha kinoma noma.